Madhara ya kukaa na mke mmoja, kwanza kunapunguza nguvu ya kiume, hiyo nakupa leo.
Okay.
Japo umasikini, lakini ndo zinapungua.
Okay.
Kwa nini unajua eh? Nakupa research leo.
Ndio.
Mtafute mtu mwenye wake watatu, mtafute na mtu mwenye mke mmoja, mwambie, muulize nguvu alizokuwa nazo mwenye wake watatu, na muulize mtu mwenye nguvu aliokuwa naye mwenye mke mmoja, tofauti.
Okay.
Mungu alivyotuumba sisi katika miili yetu, kile kiume, ule uume wa mwanaume alivyoumba Mungu, unataka kila baada ya siku 2 uingie kwa mwanamke tofauti tofauti katika wale watu wanne.
Ndio. Okay.
Yaani kisaikolojia tu, ukiacha hiyo amri ya Mungu, kitaalamu, kitendo cha kuwa na mwanamke mmoja, nguvu ya kiume inapungua. Siruhusu, lakini muulize mtu mwenye tabia ya kuzinizini, leo kazini huyu, kesho kazini yule, muulize anakuwaje.
Kweli anakuwa kama wana pepo sana, yani anakuwa sasa atosheki, bado anaendelea na nguvu zile zile.
Unajua kwa nini? Na haishuki.
Okay.
Sasa zile nguvu anazotumia leo kazini huyu, kesho kazini huyu, kesho kazini huyu, angekuwa na wake watatu, haishuki ile chuma, inakuwa iko vile vile. Lakini kila siku mke mmoja, kuna vitu vinapungua.
Okay.
Yaani Mungu ndo kaumba hivyo, wakatae.